Uko uswahilini uje uishi. Sawa. Maisha ndio nataka hivyo. Sio nataka uswahilini huko. Unataka uswahilini kwa hiyo kama hivyo mwanangu. Nataka nikwamishe kwa uswahilini uje kae mjini huko. Mtoto mzuri kama unakaaje kwa uswahilini? Afu na majirani kuja kuchota chota maji, chafua chafua tu. Sijala lakini tutafanya usafi baadaye. Tutamwita mtu aje kufanya usafi. Maisha yanataka vitu vingi sana. Au vipi? Mtoto mweupe kampenda mkaka mweusi. Gela kwetu ile, sio la kwangu, la mimi na wewe. Nyumba hii za kwetu, hadi wapangaji wa kwetu.
We, usiniambie. He, kwa hiyo baby hela yako tunakuwa nachukua.
Hilo swala la kuuliza yani, ni swala tu la kubadilisha namba tu pale, mchongo uingie huko.
We jamani.
Uishi maisha ya kishua ukitaka kupenda.
We.
Na uhakika
Yaani hapo hapo mimi ndo ninapokupendea.
kweli mimi nakupenda sana. Unajua
Basi niahidi basi lini tunaishi wote.
muda wote tu ukitaka.
Wewe usiniambie.
Nakupenda sana.
Mimi pia.
Kweli I love you. Thanks for loving me. I love you more.
Ehe, yaani bora hata nimekukuta. Hivi una habari kwamba mkeo na mwanamume mwingine?
Yaani unamaanisha mke wangu ananichiti?
Haswa?
Ameshanitafutia mwanamke wa kuishi naye hapa ndani.
Ako.
Siku nyingine unaponiletea taarifa kuwa mke wangu ananichiti, hakikisha ushanitafutia mwanamke wa mimi kuishi naye hapa nyumbani. Mimi siwezi kuwa single kwa sababu ya umbea wako.
Yamekuwa hayo tena. Mimi nakuletea habari nzuri anijibu shiti. Haya, mimi ngoja niende.
Baby, nakumbuka kipindi kile uliniambiaga unaimba eh?
Zile zilikuwa swaga tu na wewe.
Baby, niimbie jamani.
Eti ulikuwa unaimba. Yeah.
Niimbie basi.
Sasa naimba. Sasa nikikuimbia na yule jamaa wako sitakuwa nakuimbia hip hop.
Ah, yule achana naye.
Yo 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 yo, nasikiza zile nyimbo kabisa.
Ah, yule achana naye bwana. Niimbie.
Kuimbia kidogo. Umenikaa kichwani ndoto zangu kuwa nawe. Uko nchi gani? Ama uko far away? Ama upo Puerto Rico China? Niambie nije huko tu. Maana mimi natanga tanga, kipofu nisona mwanga, mimi simjui jina waraka dogo.
Baby, unaweza.
Ah, mtoto. Ila ukiwa karibu yangu nitakuimbia kila siku kwa sababu nakupenda sana. Nitakupigia gita na kukuimbia kimapenzi tena.
Yaani mimi nitafurahi baby.
Kweli.
Sasa hivi.
Salama.
Kwema.
Kwema, karibu.
Asante, uzima upo.
Uzima upo vipi?
Shosti vipi?
Safi mambo.
Poa. Haya jamani, mimi nilikuwa nawasalimia, naenda.
Ah, mama.
Ah, karibu sana eh.
Yaani baby, huyu dada aliyotoka hapa sasa hivi ni mbea.
Yeah.
Hapo hivyo alivyotuona hapa tu, ataenda kumwambia mume wangu.
Ah.
Ndio nakwambia, yaani ni mbea mtaa mzima.
Nashangaa mtu kaja tu hapa. Kumbe mnajuana bana.
Si unaona nilivyomuona nimeshtuka, kuja niwahi nyumbani.
Odi. Singa. Singa. Sasa hivi.
Mbona unasalimia mara mbili mbili au umesahau kama tushaonana kule?
Singa nimemkuta.
Hayupo. Limekushuka.
Odi. Odi. Singa.
Karibu.
Yaani nimechoshwa na tabia za mkeo. Yaani nakuomba unyanyue mguu wako twende kule ukawaone.
Wanafanyaje?
Wewe twende kapafika kule ndio utajua anafanya nini.
Twende.
Twende.
Unajua baby, watoto wa mtaani hao kuna sometimes unachukua ili wasaidie, lakini wapi hawaeleweki kabisa yani. Sema nitamfunza atakuwa kijana mzuri nafikiri. Napenda kwa sababu ananisaidia kazi zangu nyingi za shamba, nafanya sana kazi. Alafu baby, nikisha kuchukua kule ukihamia huko, yani wewe ni surprise. Utanichanganya sana mtoto. Hivi kabila gani wewe?
Hivi mimi kabla yangu sio sana lazima kunijua. Ila utanijua tu taratibu.
Mtoto fundi sana wewe.
Basi baby, fanya mpango tuishi wote.
Hilo sio swala. Yaani mimi kwangu natamani mpaka
Mume wangu.
Daza, umenikosea sana. Yaani mimi ni mwanaume mwenzako, leo unanifanyia hivi.
Tambua ingekuwa wewe mimi nakufanyia hivyo, ungejisikiaje? Alafu kingine, sisi wote ni wanaume. Alafu wanaume sisi ni marafiki.
Rafiki? Sasa pana mtu na urafiki na mtu kama wewe? Mchafu kuoga na vaa nguo imechanika, utakuwa na urafiki na nani wewe? Mimi na marafiki zangu bwana wasafi kama mimi. Au mimi ndo marafiki zangu?
Kumbuka kaburi linachimbwa na watu wa kawaida sana ambao huwezi ukashare nao chakula wala mavazi. Hao marafiki zako watapita kwanza saluni, watajipulizia perfume nzuri na watakaa kando ya kaburi lako ili kukwepa vumbi la kaburi lako. Ukijua kifo, umejua maisha. Na usizani kuwa na kuogopa. Namiliki bastola. Na nikitaka kukupoteza, muda wote nakupoteza. Ila kwa kuwa umeamua, endelea.
Kumbe mpenzi wako anamiliki bastola na hujaniambia.
Yaani baby, sijai kumuona akiwa na hiyo bastola.
Ah, usiniite baby, unanitaje baby? Unataka kunifanya nini? Unataka kuniua? Unataka kuniharibia maisha yangu?
Yaani sijai kumuona akiwa na ile bastola.
Hapana, tu nikupeleke kwa mwanaume wako. Mwanaume wako mwenyewe anavuta mabangi alafu na bastola. Aje aniue mimi jamani. Wewe unajisikia la mimi nikifa, si ndio? Tembea bwana haraka haraka bwana.
Kweli wanawake sio kuamini. Hivi mke wangu akunisaliti mimi?
Yaani mimi kila siku nilikuwa nakwambia. Sasa lakini si umeona yake. Alafu kama na basi sasa ungewashuti tu wale. Ha? Amekufuata mpaka huko. Sidharau hizo jamani.
Hapana. Sister, nisikilize kwanza. Naomba unisamehe sana. Ninatambua makosa yangu. Nimekuletea mwanamke wako huyu hapa. Naamini pesa zangu hazitanisaidia kitu chochote. Naomba unisamehe sana brother. Maneno yako yameniuma sana.
Usijali, sisi sote ni wanaume. Nimekusamehe.
Nashukuru.
Hivyo mwanaume gani? Mtu amekuchukulia mkeo, alafu bado unamkumbatia.
Alinifunza mama, adui usimnunie ili ajifunze mema kupitia wewe. Brother, unaweza ukaenda. Mke wangu, nimekusamehe. Nakupenda sana.
Makubwa.